Manake tumefika kwenye geti, tumesema pana geti, sawa? Kule kwenye lile hema la mwilini palikuwa na geti. Lile geti sasa, Biblia inatufundisha kitu. Daudi wakati anafundisha anasema nitakuja mbele zako kwa kusifu. Ndio maana kuhama mwilini kuingia kwenye nafsi panahusisha sifa. Sifa sio necessary kutunga wimbo, nitakushukuru kwako, sio necessary. Sifa ni maneno ya kumpa Mungu utukufu. Yanaweza akasemwa kwa nyimbo, yanaweza akasemwa kwa maneno. Sawa? Bwana kama si wewe, kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli nasema sasa. Hapo hujaingia rohoni bado. Ndio maana naambiaga unaishia hapo hapo. Israeli nasema sasa. Rakaboshendere babosa, unanena kwa lugha huku unawaza. Rakamoshekere baba karamoshaka. Tukitoka hapa tunaenda kunywa chai. Rikamoshendere baboseka. Yaani mimi simsamehe ngo rakamoshendere babosa. Yaani hapa tunanena, anene kivyake na mimi nanena kivyangu. Kwani tunajuana, tumekutana hapa tunaachana hapa. Rakaboshendere rika. Ni mwilini hiyo rafiki yangu totally. Na unakufa unaenda jehanamu ya moto. Sawa? Ila baba mchungaji anapozika anasema alikuwa ananena huyu, akianza kunena amalizi. Sawa? Ila ulikuwa unanena mdomoni, rohoni hauko. Sawa? Kwa hiyo sasa naanza, nitakushukuru kwa kweli mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Bado niko mwilini. Shida inakuja ukimaliza unaondoka. Hilo ndo tatizo linapoanzia. Sawa? Ibada inaanzia mwilini, inaishia mwilini. Sasa itakushukuru kwa kweli mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sasa umeona anaposema hivyo, kuna mmoja ameweka wimbo hapa, anasema nitakushukuru kwa kuwa u mwema, anasikiliza wimbo kwenye nini? Kwenye simu. Sawa? Mimi sina wimbo kwenye simu, sawa? Mimi nasema nini? Maneno. Sawa? Ndiyo ambayo Daudi alisema nitazingia nyua zako kwa kusifu. Kwa maneno ya sifa, sio maneno ya toba. Warokole bwana, tuko confused bwana. Yaani anatoka huko alikotoka. Baba, sisi ndio wale wazinzi tumekuja tena uturehemu. Mmekuja kufanya nini nyinyi wazinzi hapa mnamtesa Mungu? Mmekuja kutafuta nini? Sawa? Yaani hatuingii kwenye nyua za Mungu kwa toba. Tunaingia kwa sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ndio inaleta ile nafasi. Watu wanakuwa tu yani wanahatia hatia tu, yani anatembea na hatia hatia kwa sababu juzi alitukana mtu, Mungu alishamsamehe lakini hajiamini kama amesamehewa. Na shetani alivyo smart, ukija tu na wewe ndio yule ulikuwa unatukana jana, sasa hivi sasa Yesu nakupenda. Unampenda Yesu wewe?